Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Juma, mambo vipi?
Poa.
Watanzania wengi wanatamani kusikia chochote baada ya kufika hapa. Unategemea kuona kitu gani hapa?
Vitu vingi kwa sababu nimechelewa, siwezi kuongea sana kwa sababu tegemeo langu lilikuwa kumuona Nasibu akitoka.
Kitu kikubwa ambacho labda wewe umekiandaa kwa ajili yao ni kitu gani?
Vitu vingi. Sio kwa sababu yao, kwa sababu ya mtoto. Kwa muda ukifika mtaona.
Watu walijaribu kusema kwamba bwana huyu mtoto anaitwa Nasib kwa sababu ameendana siku za kuzaliwa na babake. Lakini kwa sababu za chini kwa chini wanasema kwamba Dingi aliamua kuficha siku ili aende sana mwanae. Kwa upande wako unazungumziaje?
Nilishalizungumzia hilo swala. Kwa huwezi kuficha siku, kwani yeye ndo mama mzazi? Kwa wanawake hilo swala ukimuuliza mwanamke anajua hadha ya uchungu upoje. Kwa hiyo huwezi kubana uchungu eti kisa ufanane na baba mtu, utakuwa akili yako sio nzuri. Mwanamke anaweza yaani ukimuuliza swali hilo mwanamke atakucheka.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha mtoto wake afanyiwa 40, lakini pia Zari walifanyiwa. Ilikuwaje Hamisa Mobetto hajafanyiwa? Kwa upande wako wewe kama mtaalamu wa mambo haya hapo, unahisi ni kwa sababu gani Diamond hakuamua kufanya, yani kushiriki pale?
Sijajua. Swali gumu kwangu.
Tujaribu kutugusia kidogo vile ambavyo unaona.
Hapana.
Wewe unaona kwa karibu na familia.
Siwezi kuongea issue ya Hamisa. Siwezi kabisa. Kwa sasa niacheni kuhusu. Tuongelee kuhusu 40.
Kinachoendelea hapa sasa hivi ni kwamba mtoto kashaonekana na nini. Kuna baadhi ya watu yaweza kuwa labda hawaamini kile ambacho nakiona. Kwa upande wako wewe, kwa kuwadhihirishia, labda unatamani kuambia kitu gani kuhusiana na hili tukio zima, kwa sababu tunavyosikia ni kwamba ni bonge la tukio.
Ni mtoto special. Yaani sio kwamba ni bora kuliko wale, wote ni bora, lakini huyu amekuja special. Kwanza moja, amezaliwa siku moja na babake. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi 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 tunatarajia anakopi kutoka kwa babake, kwa sababu hata sisi ambao tumebahatika kukaa naye kumuona mtoto, matendo yake yanafanana, anashabihiana na babake mzazi.
Wakati unakuja tulitegemea kwamba Juma akifika hapa yaweza kuwa atakuwa na rafiki yake kipenzi Esma Platnumz, lakini pia na mwanaume wake, si ndio PT, akiwepo hapo na wewe, lakini tunaona mmekuja mmoja mmoja.
Petty man.
Ni kwa nini hamkuambiana?
Moja moja hivi Peti kaja peke yake.
Yaani wewe umekuja peke yako, Esma kaja peke yake, PT hatujamuona.
Kwa mimi leo Jumanne. Leo Jumanne na biashara zangu lazima nisimamie. Siwezi kuacha biashara zangu kakimbilia shughuli, kwa sababu jana usiku nimeshinda huko. Yes.
Okay, lakini pia kwa upande wako, si ndio Kwa nafasi yako naomba tuzungumzie kidogo kuhusiana na Esma. Kulikuwa kuna lazima gani yeye kurudiana na mtu ambaye tayari alishakuwa na mahusiano menginewe? Kwa upande wako ulikuwa unaona kuna lazima kurudiana naye?
Ulazima upo. Yes, Esma mzazi mwenzie Peti, mtoto anasumbua, kwa nini wasirudiane? Ilikuwa lazima kurudiana.
Na yule Mwarabu ambaye alikuwa na Esma vipi?
Alikuwa sio bwana wake, yule alikuwa deiwaka tu.
Dewaka kivipi?
Tulimuweka kwa ajili ya special. Huwezi bwana, tujazoea rangi rangi zile za kupoza poza.
Neno moja kwa Beyonce wa Mlela.
Beyonce, who is Beyonce?
Beyonce wa Mlela.
Si Beyonce, Beyonce wa Mlela. Mlela na Beyonce. Ile takataka. Yule sio mwanamke, takataka. Mwanamke ana sura nyeusi, miguu meupe. Alafu unajua kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kutaka attention. Tuwape wapate kiki, wafahamike, wajiuze vizuri mitandaoni. Kwa hiyo mimi nilivyoiona kweli nilikuwa nataka nimjibu, lakini nimestaki baada ya kujua kahaba ile. Ninataka kujiuza tu hapo.
Juma Lokole. Juma Lokole, hivi ni kweli Rayvanny ameachana na Faima kweli?
Ni kweli?
Unafikiri hilo ni la ukweli?
Ni kweli. Alafu ndo furaha yangu.
Nana tumemuona hapa.
Na siku hizi vipi anatoka na Nana?
Nani?
Rayvanny.
Nana kashaingia mjengoni tayari.
Nana kaingia.
Nana anaingia sasa hivi.
Basi yote yanayojiri mtakuja kuyaona baadaye.
Nafikiri Nana anamfaa Rayvanny vizuri kabisa.
Sina uhakika kama Nana anatembea na Rayvanny. Ila Rayvanny itakapofika, ndio maana hata Nana sikumposti. Kwa sababu lazima unapotaka kufanya kitu ukiwa mbea basi kichunguze kwanza, alafu ndo ukitoe.
Juma Lokole, kuna story nimeisikia kwamba Mama Dangote anahitaji kumrudisha Tanasha Kenya, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Tanasha alivifanya. Mama Dangote alienda nyumbani kwa Diamond na marafiki zake, Tanasha akamchukua mtoto akaingia naye chumbani, alafu design fulani kama wakalala, ile ikaonekana kama ni dharau. Mama Dangote akaamua kutoa popo, akasema kama Zari aliweza kuzaa watoto wawili alafu tukamkataa, vile vile kwa Tanasha kinaweza kikamkuta kitu kama hiko.
Wewe kwa maoni yako, kitu kama hiko, unafikiri kweli Tanasha umefika muda mwafaka wa kuachana na Chibu?
Ni ngumu, ni story tu za mitandaoni, kwa sababu ndio maana unaambiwa kuna timu Hamisa, kuna timu Zari. Hata leo hii tukishamaliza 40 wataifananisha 40 hii na 40 ya Zari. Umenielewa eh? Kwa matukio ambayo yatatokea. End of the day Tanasha ni mkimya. After Tanasha ipo clear na mkwe wake. Yaani waache kuongea kitu ambacho hawakijui.
Inasemekana kwamba Naseeb Junior anapenda sana kuingia studio, na akiingizwa studio inasemekana ananyamaza hata kama alikuwa analala. Hiyo pia inaonyesha kwamba dogo anaweza akaja kuwa ni msanii.
Na ndio dalili zile ambazo tunasema njema kazaliwa siku moja na babake mzazi, matendo yanafanana.
Inasemekana Mama Diamond kipindi anafanya ile interview alikuwa kalewa. Hivi Mama Diamond anatumia
Hanywi pombe, alishaacha. Alikuwa anakunywa kaacha.
Tukirudi kwa Rayvanny ni kuhusiana na huyu mwanamke. Kwa mfano, ukisikia kwamba ni kweli Rayvanny anatoka na Nana, kwa upande wako unalipokeaje?
Kwa mimi nitafurahi. Kwa nini sifurahi? Nitafurahi, si mwanaume lijali. Na yule unajua mwanamke akiwa na mdomo mwingi, dawa yake hiyo, mtundike tukio akapumzike kwao.
Lakini sasa imekuwa mara nyingi sana ukiwazungumzia sana, sana mahusiano ya watu. Wewe kwa upande wako mahusiano yako utaacha lini?
Eh?
Swala la kupungua kwa Masepetu.
Atalizungumzia Wema mwenyewe.
Kwa mfano Juma, wewe umekuwa ukizungumzia sana mahusiano ya watu. Ya kwako vipi ndugu yangu?
Eh?
Ya kwako vipi mahusiano yako? Wewe unazungumzia sana ya watu.
Soon mtayaona ya kwangu.
Mtoto kutoka Bongo hapa au nchi gani?
Soon mtayaona, nitawaambia.
Tugusie basi hata taifa la huyo mwanamke.
Nitawaambia. Yeah, nitawaambia. Mtamuona.
Tutegemee kipindi gani? Mwaka huu au mwakani?
Inshallah. Mwakani, mwaka ukishapinduka. Mvua zikikatika.
Big up sana.
Adui wako alipotea Instagram, Karima Story.
Eh? Who is Kalma Story by the way?
Karima Story alipotea mtandaoni.
Aha.
Vipi lakini unaweza kuzungumzaje ile issue kwa sababu uliweza kupost, kuna kipindi ulipost ukasema kumbe ni kweli haonekani.
Mimi nimeposti? No.
Na ulipost.
Sijawahi kuposti, sijawahi kuposti na sijawahi kumposti.
Kwa nini umkubali Kerry?
Nikwambie kitu, katika level fulani, acha wakuzungumzie usiwazungumzie. Zungumzia ambao wamekuzidi. Ukiona anayekuzungumzia ujue umemzidi. Kwa hiyo mimi siwezi
Au sio?
Inatosha.
Miaka ngapi?
Mimi nilisha.